Ni wanafunzi wa shule Mtakatifu John Bosco wakiwasili katika kituo cha Jipe Moyo kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto wenye uhitaji.
Jina naitwa Gift Tito, nasoma darasa la saba. Tuko hapa kuwapatia vitu tulivyobarikiwa na Mungu, wenzetu wajipe moyo. Unajua wenzetu wana uhitaji, na kwa kuwa sisi tumebarikiwa, inabidi kitu kilichobarikiwa tuwape kwa watu wenye uhitaji, na ndivyo Mungu anasema.
Mara baada ya kupokea msaada huo, watoto hao wakatoa neno la shukrani.
Kwa majina naitwa Mkami Chacha, mimi ni mwanafunzi wa ufundi. Kwanza tunashukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa hivi vidogo ambavyo tuletea, kidogo hichi mlichofanikisha kutuletea. Tunawashukuru pia tunawapongeza kwa kutoka kuamua kuja kutuona sisi hapa watoto wa Jipe Moyo. Kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru sana, pia tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipotoa, kwa wabariki mpate zaidi na zaidi.
Msimamizi wa kituo hicho Sister Josephine akatoa neno la shukrani kwa wanafunzi hao.
Hamjambo watoto?
Hatujambo.
Watoto,
Yesu anatupenda.
Yesu anatupenda
Watoto.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upendo wa watoto wa John Bosco kuja kutembelea katika kituo chetu. Tunaombea sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awabariki, muendelee vizuri na masomo yenu na baadaye mje mkawe wazazi wazuri, masista wazuri na mapadri wazuri. Eti jamani? Ndio. Wakarimu, wenye mapenzi mema kwa watoto, kwa watu wote wenye mahitaji, watoto na watu wengine wote, si ndio? Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki, awabariki na wazazi wenu pia. Manake nyie watoto tunajua kwamba mna chochote isipokuwa mmeomba kwa wazazi wakawapa, si ndio? Kwa hiyo tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awabariki nyie na wazazi wenu pia. Asanteni sana, muwe na siku.
Mkuu wa shule ya Mtakatifu John Bosco akataja lengo la wanafunzi hao kufika katika kituo hicho na kutoa msaada kwa kile walichobarikiwa.
Sisi John Bosco kwa kumwenzi mwadili wetu John Bosco, kwa sababu shule yetu ni Mtakatifu John Bosco ambayo ilikuwa tuiadhimishe tarehe 31 mwezi wa 3, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi tulizokuwa nazo tumeona leo tuje tuwaone wenzetu hao wenye mahitaji maalum, tuwaletee chochote tulichonacho. Wana John Bosco wanawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo pana upungufu awazidishie maradufu. Nasi tumekuja kwa muda mfupi ili tuweze kuona, tuwasalimie, lakini pia tuwaletee kile tulichokipata kidogo.
Mara baada ya kumaliza msaada wao katika kituo cha Jipe Moyo, wanafunzi hao waliondoka na kufika katika kituo cha Mtakatifu Justini ambapo walikutana na watoto wenye uhitaji na kisha wakatoa msaada kwa kile walichobarikiwa.
Tumefurahi kuwaona. Asanteni. Mungu awabariki.
John Bosco, kwa kuwa kila mwaka mmekuwa na desturi hii ya kuja kuwatembelea watoto wetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana walezi wote wa John Bosco kwa malezi ambayo mnawapatia hawa watoto, kwa sababu ni fundisho zuri mnalowapa la kuweza kujali wahitaji. Wao wanaishi vizuri katika familia zao wengi wao, lakini unapowafundisha tena namna ya kujinyima kwa ajili ya mhitaji mwingine ni kitu kizuri sana ambacho kitawafanya wakue katika maadili mazuri ya kujali wahitaji.